Sababu ya kukusifu Bwana, ninayo sababu ya kukutukuza Bwana. Ninayo sababu, o sababu ya kukutukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, o sababu ya kutukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, o sababu ya kukutukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, o sababu ya kutukuza Bwana maishani mwangu.
Oh, oh, ninayo sababu, o sababu ya kukutukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, o sababu ya kutukuza Bwana maishani mwangu.
Oh, uzima umenipa, neema umenipa, baraka umenipa, nasema asante.
Ninayo sababu, o sababu ya kutukuza Bwana maishani mwangu.
Oh, wokovu umenipa, neema umenipa, uzima umenipa, nasema asante.
Ninayo sababu, o sababu ya kutukuza Bwana maishani mwangu.
Oh, unayo sababu, o sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwako.
Ninayo sababu, o sababu ya kutukuza Bwana maishani mwangu.
Oh, haleluya. Ya kumtukuza Bwana, oh, ya kumtukuza Bwana, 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 ya kumtukuza Yahweh, ya kumtukuza Yahweh.
Maishani mwangu, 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 maishani mwangu.
Haleluya, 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 haleluya. Ya kumtukuza Bwana, ya kumtukuza Bwana, ya kumtukuza Bwana,
Maishani mwangu, maishani mwangu, maishani mwangu,
ya kumtukuza Bwana.
maishani mwangu.
Haleluya.
Amen.
Nimekuja kusifu Bwana.
Yes.
Peke yako unastahili kusifiwa Bwana, maana nakupenda mfalme. Cheza taratibu eh. Jehova Shama, nimekuja kukusifu milele na kupenda. Jehova Shama, Nimekuja kukusifu milele na kupenda, maana ni Jehova
Jehova Shama, nimekuja kukusifu milele nakupenda.
peke yako Jehova,
Jehova Shama, nimekuja kukusifu milele nakupenda.
Jehova,
Jehova Shama, nimekuja kukusifu milele nakupenda.
Jehova Shama, nimekuja kukusifu milele na kupenda. Jehova Shama, nimekuja kukusifu milele na kupenda, maana wewe Jehova
Jehova Shama, nimekuja kukusifu milele nakupenda.
nakupenda Baba,
Jehova Shama, nimekuja kukusifu milele nakupenda.
peke yako ndiwe Jehova,
Jehova Shama, nimekuja kukusifu milele nakupenda.
ninakupenda Baba.
Jehova Shama, nimekuja kukusifu milele nakupenda.
Haleluya, haleluya, milele nakupenda,
Milele nakupenda.
milele nakupenda,
Milele nakupenda.
milele nakupenda,
Milele nakupenda.
milele nakupenda Baba,
Milele nakupenda.
milele nakupenda Yesu,
Milele nakupenda.
milele nakupenda,
Milele nakupenda.
milele nakupenda Baba,
Milele nakupenda.
milele nakupenda,
Milele nakupenda.
milele nakupenda.
Milele nakupenda.
Haleluya! Cheza kwa Yesu, cheza kwa Yesu, cheza kwa Yesu. Twende, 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 twende. Unastahili sifa, Yesu Bwana. Oh, rabo sekerebo. Tunaleta mioyo yetu Bwana ikiwa imenyenyekea mbele zako. Mungu wetu, tunakuabudu. Baba, Baba, wewe ndio uliyefanya vyote, na kama sio wewe tungekuwa wapi Yesu? Asante kwa kazi ya Kalvari Bwana, maana hapo ndipo tulipotua mizigo yetu Yesu. Ndio maana tunakuabudu Yesu. Oh, rabo saka yenderebo. Wewe ndio uliyeitoa gharama, na sisi ni kazi ya msalaba Yesu. Tunakuabudu wewe peke yako, tunakuabudu Bwana peke yako. Ye Mungu wetu, tunakuabudu. Ee Mungu wetu, oh, tunakuabudu. Mfalme wa wafalme, Baba tunakuabudu. Mwenye nguvu zote, oh, tunakuabudu. Uliyeumba vyote, oh Baba tunakuabudu. Usiyefananishwa na chochote, Baba tunakuabudu. Utoshelevu wetu, Baba tunakuabudu. Uliye uponyaji wetu, Baba tunakuabudu. Mungu mwenye enzi, Baba
Hakuna kama wewe Yesu.
Raboseke.
Tunaliadhimisha jina lako.
Rabosika.
Wewe ni Rafa,
Wewe Bwana
Tunaliadhimisha jina lako.
Mungu tuponyaye.
Jina lipitalo majina yote.
uliyezisimamisha mbingu bila nguzo, Yesu.
Jina lililoinuliwa sana.
Ribosika.
Jina lililotukuka sana.
Ribo.
Wewe Yesu.
Ndorobosandara.
Wewe Yesu. Wewe Yesu.
Rabosi.
Shuka mahali hapa Bwana.
Oh, raboseke rebo.
Shuka kwa watu wako Bwana. Gusa watu wako Bwana.
Rabos.
Oh Yesu.
Rabos. Rabo. Raboseke. Oh. Yes. Yes. Jina lako
Ita Yesu.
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 Jina lipitalo majina yote.
Yesu.
Oh Yesu.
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 Tunalitaja jina lako Yesu.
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 Wewe ni Yesu.
Yesu.
Wewe ni Yahweh.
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 Mungu wa maagano ni Yahweh.
Yahweh.
Hakuna kama wewe.
Yahweh.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante kwa kusema na sisi. Asante kwa kusema na sisi. Tuko tayari kusikia Bwana. Tuko tayari kusikia Mfalme. Tuko tayari kusikia Jehova. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Hatuna Mungu mwingine. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa neema nyingine. Asante kwa upendo wako. Haleluya. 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 Asante Bwana Yesu. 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 Asante kwa maana unatulisha. Asante kwa maana unatuponya. Asante kwa maana unatoa maumivu tulio nayo. Asante kwa maana unatusafisha kwa damu yako. Asante kwa maana dhambi zote zinatoka. Asante kwa maana Bwana kila ugonjwa unakwenda kutoweka. Asante kwa maana kila ugonjwa unakwenda kutoweka. Asante kwa rehema yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Asante kwa uweza wako. Asante kwa uweza wako. Wewe ni mwaminifu Mungu wetu. Wewe ni mwaminifu Mungu wetu. Asante kwa amani yako. Asante kwa furaha uliotupa. Asante kwa baraka ulizotupa. Wewe ni mwaminifu Mungu wetu. Tunalitukuza jina lako, tunaliinua jina lako, tunalisifu jina lako, tunalishukuza jina lako, tunaliinua jina lako. Wewe ni Baba yetu, wewe ni Baba yetu. Hatuna Mungu mwingine, hatuna kimbilio lingine, hatuna msaada mwingine. Ni wewe pekee Jehova, ni wewe pekee Jehova. Oh Baba, asante Baba, asante Baba, asante, asante Jehova, asante Mungu wetu, asante Bwana. Oh. Amen. Amen. Tukiwa katika hali ya kukaa taratibu, watoto, watoto, watoto naomba mtoke mbele, watoto naomba mje mbele haraka haraka.
Yesu, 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 Yesu.
Thank Njoo karibu, njoo karibu na huku, njoo karibu na huku.
Yesu, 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 jina lipitalo majina yote,
Thank you Lord. Thank you Lord for
Asante Mungu wa uzima,
Yesu,
your grace.
asante Baba Mtakatifu.
Yesu, Yesu, Yesu,
Asante Bwana Yesu kwa neema yako.
Tunashukuru Bwana kwa kutuhudumia.
Asante Bwana Yesu kwa neema yako. Watoto njoo, njoo, njoo.
Tunashukuru Bwana kwa kuwa pamoja nasi.
Asante Bwana Yesu kwa neema yako.
Neema yako Mungu ikaendelee kutufunika kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu kwa neema yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante Bwana Yesu kwa neema yako.
Tukiwa katika uwepo wa Bwana, naomba kanisa zima tusimame.
Oh, hallelujah.
Tukiwa katika uwepo wa Bwana, naomba kanisa tusimame. Tukawakabidhi watoto hawa mbele za Bwana wanapokwenda kujifunza, wanapokwenda kwenye madarasa yao, ulinzi wa Mungu uwe pamoja nao.
Yes.
Wale ambao wako na wazazi wao, tuwaombee afya, tuwaombee uzima pia. Twende mbele za Bwana kwa pamoja, elekeza mkono wako huku tuweze kuwaombea watoto hawa.
Yes. Yes.
Baba Mtakatifu, Mungu wa uzima, tuseme nini Bwana asubuhi ya leo na mchana wa leo?
Yes. Baba, asante kwa ajili ya watoto hawa. Asante kwa neema yako juu yao.
E Mungu mkuu, umetupa neema ya kuingia katika ibada hii, e Mungu, kwa kutulia, na sasa tunawaleta kwako watoto hawa, e Mfalme, tukiwaombea ulinzi wako wa kweli uwe pamoja nao.
Asante kwa damu yako inayowatunza. Asante kwa ulinzi wako Bwana. Baba, tunawabariki watoto hawa. Mungu uliye hai, wanapokwenda kujifunza sasa. Baba, tunaomba kwa jina la Yesu, fungua masikio yao, fungua akili zao, fungua fahamu zao, wasaidie Bwana, wasaidie Jehova, wasaidie Mungu wetu.
Tunaomba Mungu ukawaongoze, tunaomba Mungu ukawafunike, tunaomba Bwana malaika zako watakatifu wakawalinde kila wanakopita, e Bwana, wanakoelekea kwenye madarasa yao.
Asante kwa neema yako, asante kwa neema yako iliyoko juu yao.
Bwana, tunawaachilia mbele zako.
Tunawafunika kwa damu ya Yesu, tunawafunika kwa damu ya Yesu, tunawafunika kwa damu ya Yesu.
Tunawaombea walimu wao, e Mungu, wape mafundisho yatakayowafaa watoto hawa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Baba, watie nguvu wakapate kuelewa. Fungua akili zao, uwabariki Bwana.
Tunafunga na kuharibu mipango yote ya kuzimu siku ya leo iliyopangwa kwa ajili ya watoto hawa.
Asante katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana, uwezo wako na nguvu zako zikawafunike.
Kila nguvu za adui hazina mamlaka juu ya watoto hawa, hazina watoto juu ya hawa, hazina mamlaka juu ya watoto hawa.
Tunawaachilia baraka, e Bwana, tunawaachilia baraka, e Mungu mkuu. Wawezeshe, e Mungu, wakajifunze yale yanayotoka kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Tunawafunika kwa damu ya Yesu, tunawafunika kwa damu ya Yesu, tunawafunika kwa damu ya Yesu.
Na watoto hawa wadogo waliobebwa na wazazi wao, e Bwana, tunawafunika kwa damu ya mwanakondoo.
Asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova. Oh, asante Bwana Yesu.
Tunaomba uendelee kuwakuza katika umri na kimo, ukiwalinda siku zote za maisha yao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba na kushukuru.
Thank you Lord. Yes. Yes Lord. Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Amen. Basi Mungu awabariki.
Yesu, mwambie Yesu, Yesu, hakuna kama wewe Yesu, wewe ni Bwana Yesu.
Amina. Bwana asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu, tumepewa nafasi ya kuingia katika kanisa siku ya leo, na sasa tunaelekea kukamilisha siku yetu, kilele cha CMF kitaifa. Basi tunamkaribisha ndugu yetu Paul Mziray kwa ajili ya kutoa neno, kwa ajili ya kutupa maneno ya Mungu. Makofi mengi kwa Bwana Yesu anapokuja. Basi atajitambulisha kwa wale wasiomfahamu wageni, lakini asubuhi mimi nilisema kwamba huyu ni ndugu yetu, tuko naye hapa na sisi tarudia tena, huwa mimi tunamuita mzee wa kuchimba. Kwa hiyo mzee wa kuchimba maana yake anaingia deep kwenye maandiko, anaingia deep, hagusi juu juu. Kwa hiyo ukimsikiliza kwa makini utaelewa. Na kukaribisha sana ndugu yangu, useme na watu wa Mungu. Barikiwe sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Bwana, umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza ibada yetu wakati wa asubuhi. Tumeona mkono wako ukitembea pamoja nasi kwenye sifa, kwenye maneno yako, kwenye Sunday school, kote Bwana tumeona ukikuwa pamoja nasi. Tazama Bwana, wakati huu tena kwenye ibada ya pili tunaenda kusikia maneno yako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akapate kuwa pamoja nasi, akiweza kutusaidia Bwana kuelewa yale ambayo yako mbele yetu. Tunaweka yote mikononi mwako katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale wageni, mimi naitwa Samuel Paul Mziray. Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii ya kuweza kusimama mbele yenu na kushirikishana maneno ya Mungu. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wangu, viongozi wa CMF ambao ameona vema mimi niweze kuwakilisha kama mmoja wa wanaume kusimama katika kuteta maneno ya Mungu. Lakini pia katika wachungaji tunao wachungaji watatu, wawili wanaume Wangeweza pia wao, kwa sababu nao ni memba wa CMF, wangeweza pia wao kusimama, lakini wameona vema kuweza kutoa nafasi kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Leo ni siku kubwa sana, ni sikukuu kama ilivyo sikukuu nyingine, na sikukuu zote kubwa za kitaifa au kimataifa huwa zinabeba ujumbe fulani. Tarehe 25 mwezi uliopita ilikuwa ni siku ya malaria duniani. Watu ambao tuko kwenye kada hiyo tulianza wiki yetu tarehe 19, lakini tarehe 25 ilikuwa ni kilele. Na wiki hiyo yote ya malaria duniani ilikuwa na kauli mbiu yake ambayo tunasema zero malaria, inaanza na mimi, inaanza na wewe, inaanza na sisi sote. Hiyo ni kauli mbiu ambayo ilikuwa ikiwa reflected kwenye hotuba, kwenye nyimbo, kwenye ngonjera, ujumbe ulikuwa ni huo huo. Lakini juzi tu tumekuwa na sikukuu ya wafanyakazi duniani, Mei Mosi, nayo ilikuwa na kauli mbiu yake. Kwa hapa kwetu ilikuwa ni kauli mbiu ilikuwa ni uboreshaji wa mishahara na mazingira ya kufanya kazi kwa wafanyakazi. Sikukuu ya CMF leo ni Tanzania nzima inafanyika sikukuu ya CMF. Lakini tofauti na hizo mbili nilizozitaja, sikukuu ya CMF inajulikana mpaka mbinguni. Sema amen. Na sikukuu hii nayo, kwa sababu ni sikukuu kubwa, nayo pia ina kauli mbiu yake. Kauli mbiu yake, kwa sababu ni sikukuu ya watu wa Mungu, haitoki kwenye midomo tu ya binadamu. Kauli mbiu yetu inatoka kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari ule wa 7b, ambao iko hapa mbele, kwa mwanamume ni mfano na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi somo letu litakuwa ni hilo hilo. Kichwa cha somo letu kinasema mwanamume ni mfano na utukufu wa Mungu. Mwanamume ni mfano na utukufu wa Mungu. Mungu alipoiumba dunia akamuumba na mwanamume ambaye ni Adamu, ambaye atabeba sura yake na kuwa na mamlaka juu ya vitu vyote chini ya uongozi na utawala wa Mungu. Mungu alitaka Adam abebe sura yake, lakini pia autawale vitu vyote vilivyomo duniani chini ya uongozi wake yeye Mungu. Unaweza kuiona hiyo kwenye Mwanzo 1:26. Masomo mengi nitakuwa nayataja, nitasoma machache kwa sababu ya muda. Lakini Mungu pia alimuumba mwanamume ili aweze kushiriki upendo wake Mungu, aweze kushiriki neema za kimungu na aweze kushiriki baraka za kimungu kwa kuwa na mahusiano naye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuje tuangalie kwa nini mwanamume tunasema ni mfano wa Mungu. Mungu mwenyewe aliamua kujifunua kwa wanadamu kwa mfano wa mwanamume. Kwenye ile Luka 11 mstari wa 2, Mungu anaitwa Baba. Lakini Yesu Kristo ambaye naye alikuwa pamoja na Mungu Baba, wakiwa wanashauriana kumuumba mtu, wasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, manake ule utatu wote mtakatifu. Yesu naye alikuja kwa sura na jinsia ya mwanamume, na tunao wimbo tunaimba hapa, nani mwanamume kama Yesu? Na hii unaweza pia kuona kwenye ile Isaya 9 mstari wa 6, anasema kwa maana tumepewa mtoto, kwa maana ajili yetu tumepewa mtoto mwanamume. Kwa hiyo inamtaja Yesu pia kwa jinsia hiyo ya kiume. Lakini tunamwona Mungu mwenyewe alipoamua kumtembelea rafiki yake Abrahamu, alitokea Mungu pamoja na malaika wale kama kwenye maumbo la binadamu. Abrahamu akiwa amekaa mchana kwenye mti anapunga jua pale, aliona wageni watatu wanaume. Katika wageni wale watatu, ukisoma ile Mwanzo 18 mstari wa kwanza hadi wa 3 na ule mstari wa 13 hadi ule 14, mmoja wale wageni alikuwa anajitambulisha kwa jina la Bwana, na wale wageni na wale wanaume wengine wawili walitambulishwa kama malaika ambao ndio walioelekea Sodoma. Lakini Bwana aliendelea kusimama na Ibrahimu, wakiongea, wakijadiliana mambo mbalimbali. Pale kwa Bwana wakiwa watu 50, je utaharibu? Wakiwa watu wangapi? Je utaharibu? Mmoja wale wanaume watatu alikuwa ni Bwana mwenyewe.
Na hata ukisoma ile Ufunuo 1 mstari wa 12, tunamwona mwanafunzi wa Yesu Yohana alikaa na Yesu akiwa kwenye umbo la mwanaume kama binadamu wa kawaida, lakini hata alipomuona kwenye kisiwa cha Patmo akiwa kwenye hali ya utukufu, alikuwa akionekana kwa sura maumbo ya wanaume au binadamu, lakini yasiyo na utukufu. Lakini Yohana alipomuona Yesu mwenyewe kwenye kisiwa cha Patmo alikuwa kwenye umbo la utukufu. Lakini tunaona viumbe wengine wa mbinguni pia, malaika, mara zote walipotokea walikuwa wakitokea kwa umbo la binadamu wa jinsia ya mwanaume, na hata majina yao yanaakisi jinsia yao. Tuna malaika tunamfahamu sana, malaika Gabrieli, lakini pia kuna malaika tunamfahamu anaitwa Mikaeli. Hawa wote majina yao tu yanaakisi kwamba wako kwenye umbo la mwanamume. Sasa kwa nini mwanaume ni utukufu wa Mungu? Mwanamume katika uumbaji wa Mungu, Mungu aliumba vitu vingi. Na moja ya vitu vingi alivyoumba alitaja tu kwa neno. Iwepo kitu fulani kikawepo, iwepo kitu hiki kikawepo. Lakini alipofika katika kumtengeneza mwanaume, Mungu pale akafanya kazi, akachukua udongo, akatengeneza, baadaye akampulizia. Kwa hiyo katika uumbaji wa Mungu, kitendo cha kuumba mwanadamu, kiumbe wa kufanana naye, ilikuwa ni kilele cha uumbaji wa Mungu mwanadamu, na pinnacle of God creation. Kwa hiyo mwanaume anapaswa awe anamfanana Mungu kwenye muktadha wa utakatifu. Tukisema utukufu, maana yake kwenye muktadha wa utakatifu. Tunapokuwa watakatifu wanaume, ndipo tunakuwa tumebeba ule utukufu wa Mungu. Lakini baada ya dhambi kuingia duniani, baada ya Adamu kuasi, utukufu ule ukapotea. Ukisoma ile Warumi 3:23, utukufu ule umepotea. Lakini kwa sababu Mungu huyu ni uumbaji wake na ni uumbaji unafanana naye, akafanya mpango wa kumleta Adamu mwingine, Yesu Kristo, ambaye amerejesha utukufu ule. Unaweza kusoma kwenye Warumi 8:29. Sasa Mungu ameumba vitu vingi sana. Tumesema ameumba dunia, lakini dunia haikuumbwa peke yake. Dunia imeumbwa na mfumo mzima wa jua. Kuna jua, na kwenye sayansi tangu ile ya primary, sekondari, hata vyuo vikuu tunajua mpaka sasa hivi sayari zilizopo ni 8. Ile ya 9 tuliokuwa tunaita Pluto ilikuwa disqualified kwamba haina sifa ya kuwa sayari. Kwa sayari zimebaki 8, tuna sayari ya kwanza mpaka ile ya 8 tunazo. Sasa Mungu hakumuumba mwanadamu tu akae. Mungu alimuumba mwanamume akiwa amemtaka afanye kazi kubwa 4. Kazi ya kwanza alikuwa ametaka afanye ni kuilima bustani na kuitunza. Unaweza tukasoma ile Mwanzo 2 mstari ule wa 4b hadi wa 8 na Mwanzo 2 hiyo hiyo mstari ule wa 15. Lakini pia Mungu alimuumba mwanaume aweze kuitawala dunia na vyote vilivyomo ndani yake. Unaweza kuisoma kwenye ile Mwanzo 1:26. Lakini Mungu pia ameumba mwanaume afanye kazi ya kuzaa na kuongezeka. Utaisoma kwenye Mwanzo 1:28. Lakini mwisho Mungu ameumba mwanaume ili kuwa na ushirika naye. Ukisoma ile Mwanzo 2:16 hadi 17. Sasa ili mwanaume huyu aweze kufanya majukumu yake vizuri, ili haya Mungu aliyemwekea mwanaume atekeleze vizuri, Mungu akaona mtu huyu peke yake hataweza, lazima nimpatie msaidizi. Tunaona leo hii kwenye nchi kama ya kwetu tuna rais, lakini tuna makamu wa rais. Kwenye wizara tuna mawaziri, lakini bado kuna umuhimu wa kuwa na naibu waziri. Kuna katibu mkuu, bado kuna naibu katibu mkuu. Hapa kwenye uongozi tuna mwenyekiti, lakini tuna makamu mwenyekiti. Tuna katibu, tuna makamu katibu. Kwa nini vyote hivyo? Kwa sababu ili yale majukumu yaweze kusaidiwa, Waweze kusaidiana kukamilisha hayo majukumu ambayo amepewa. Kwa hiyo Mungu ni mpango wa kimungu wote huo. Kwa hiyo Mungu akaona kwamba amemuumba huyu mtu kwa mfano wake, kwa utukufu wake, na amempa ya majukumu. Kwa hiyo ili kuyatekeleza majukumu haya vizuri, anaweza kufanya labda kwa asilimia 95, basi asilimia 5 iliyobaki apate msaidizi wa kuweza kuitengeneza. Ukisoma ule Mwanzo, naomba ndugu yangu Ebeneza nisomee Mwanzo 2 mstari wa 18 hadi 23. Mwanzo 2:18 hadi 23.
Biblia inasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume.
Bwana Yesu asifiwe sana. Adamu baada ya kuumbwa, Biblia haisemi alikaa peke yake kwa miaka mingapi, lakini waliumbwa na wanyama aina mbalimbali ambao walipitishwa mbele yake. Akapitishwa pale wanyama, akasema huyu atakuwa punda. Akapitishwa wengine, hao atakuwa punda milia. Akapitishwa wengine, akasema huyu atakuwa fulani, na jina aliyotoa ndio ikawa jina lake. Lakini katika wanyama hao wote tunaowajua duniani na tusiowajua, hakuonekana wa kufanana na Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Na kisayansi hakuna mnyama ambaye anafanana na binadamu. Wanyama au viumbe mbalimbali, nirudi kidogo kwenye science ya primary au biology ya sekondari au molecular biology ya vyuo vikuu, kwamba viumbe vyote duniani vimetengenezwa na chembe chembe hai inayoitwa seli. Ndani ya hii seli kuna structure, tuseme structure au vitu vinaitwa chromosome. Ndani ya hiyo chromosome kuna chembe chembe za urithi tunaita vinasaba hai za viumbe wote, na jini hizo ndizo zinazotoa sifa mbalimbali. Zipo jini ziko za aina fulani ya kuongea. Tukisema kwamba huyu mtoto anaongea kama baba yake, maana yake amerithi jini hizo za baba yake au vinasaba au DNA za baba yake. Maana yake amerithi jini za kutengeneza rangi ya ngozi ambazo kwa mama yake, lakini haina maana kwamba baba yake hakucontribute. Na hivi vinasaba au jini vinatokea viwili viwili, vinakuwa viwili viwili. Kama hapa mimi nina rangi ya ngozi nyeusi, basi ujue pale nina jini mbili zinazofanya hiyo kazi. Rangi ya jicho langu ni nyeusi, kuna jini mbili zinazofanya hiyo kazi. Kwa hiyo wakati ule wa mtoto anapotungwa mimba, ni either mimi natoa moja, sitoi mbili. Nikitoa moja na mama anatoa moja. Kwa kama ni rangi ya mwili, mama atatoa moja na mimi natoa moja, zinakuwa zinaungana, zinakuwa mbili kwa mtoto. Ile ya kwangu kama ina nguvu zaidi kuliko ya mama, ndio itakayoonekana kwa mtoto. Kwa hiyo mtoto akionekana mweupe, mimi mweusi, sio kama sio wa kwangu, lakini kwamba ile jini ya mama ina nguvu kuliko ile ya kwangu, lakini sio kwamba haipo. Bwana Yesu asifiwe. Waswahili wanasema ana damu kali, sio damu, ni jini au kinasaba. Kwa hiyo mimi kwa hakika naweza nikasema kwamba mwanangu vitu vyote alivyokuwa navyo katika mwili wake, iwe ni akili, iwe ni kutembea, iwe ni kuongea, 50%, asilimia 50 ni vya kwangu, asilimia 50 ni vya mama yake. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba huyu ni nyama yangu na ni mfupa wangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini elimu ya sayansi imekwenda mbali zaidi. Tukija kwenye masuala ya afya, mimi naweza nikawa na tatizo la ini, labda limeathiriwa na kansa, natoa mfano tu, na mtu mwingine hana tatizo la ini iliko kwenye afya. Inaweza ikachukuliwa kipande kidogo sana cha ini la yule mtu mwenye afya, ikaingizwa kwenye maabara, ikakuzwa, ikawa ini kubwa, lile la kwangu likatolewa, likapachikwa ile la yule mwingine. Au figo ikatolewa ile mbaya, ikatolewa kipande kidogo kwa mtu mzima, ikakuzwa kwenye maabara, ikawa figo kubwa, ikaingizwa kwangu. Teknolojia ya hiyo inaitwa cloning. Hiyo inaitwa nini? Cloning. Lakini itafanana 100% na kule ilikotoka. Kama mimi ndo nimetoa hicho kipande cha ini akawekewa mwingine, basi ini langu na yule la Bwana litakuwa inafanana kwa 100%, kwa sababu vile vinasaba vilitoka hapa kwangu vikafanya kuzalishwa tu vikawa ini kubwa. Sasa tukija kwa Mungu hapa, Mungu ndio mambo yote, yeye ndio asili yake. Tunasema kwamba Adamu aliumbwa kwa udongo akapuliziwa, lakini wakati wa kumtengeneza mwanamke Mungu hakuchukua udongo, alitoa ubavu wa Adamu. Sasa Adamu ni mwanamume. Mwanaume yoyote ana jini za mbili za kumfanya yeye mwanaume, X na Y. Mwanamke yoyote ana jini mbili za kumfanya kwamba yeye ni mwanamke, ni XX. Kwa hiyo kumbe kilichofanyika kwa Mungu, alichukua ule ubavu, akatoa ile Y, akabakiza X, X ile akaidabo zikawa mbili. Kwa hiyo ikatokea kiumbe ambaye sio mwanaume, kwa sababu mwanaume lazima awe na XY. Lakini alichofanya Mungu aliacha Y, akachukua X akaidabo, vikatokea kiumbe ambaye ana XX. Kiumbe huyu hafanani na mwanaume, lakini kwa sababu ile X ni ya mwanaume, anafanana kwa kiasi kikubwa sana mwanaume, na kila kitu alichonacho kilitoka kwa mwanaume. Ndio maana Adamu alipotoka kwenye usingizi wake baada ya ile operation kufanyika na hiyo cloning kuisha, akiwa Mungu amempa ufahamu, akasema pale, huyu ni nyama katika nyama yangu na mfupa katika mfupa yangu, kwa hiyo ataitwa mwanamke. Sema amina. Kwa mwanamke ni sehemu ya mwanaume kwa 100%. Lakini kilichofanyika, mwanaume imetumika tu X yake, sio Y. Kwa hiyo Y, X la mwanamke imetokana na mwanaume, ndio maana mwanamke ni part and parcel ya mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu mwanamke, huyu msaidizi ameletwa sasa kwa huyu mwanaume kucomplement yale majukumu ambayo mwanaume amepewa, kumsaidia, sio kuyafanya yote, kusaidia. Naibu waziri hafanyi majukumu yote ya waziri, ana majukumu machache ya kumsaidia waziri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwanamke amekuja kwa ajili ya kumsaidia kazi mume aliyepewa na Mungu. Naanza kuenda kwenye kazi moja hadi nyingine. Kazi ya kwanza tulisema ni kuilima bustani na kuitunza. Naomba ndugu yangu nisomee ile Mwanzo 2:4b hadi 8.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 4b mpaka wa 8. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado. Kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba Mungu alipokuwa ameshaiumba dunia haikuwa na kitu chochote. Nchi ilikuwa tupu, hakuna miti, hamna chochote. Leo hii hapa tunasema kuna sayari ziko 8 sasa hivi. Nimesema kuna sayari 8. Sayari ya kwanza tunaita Mercury, iko karibu sana na jua. Ya pili kuna Venus, ya tatu kuna dunia, ya nne kuna Mars, Ya tano Jupiter, sita Saturn, saba Uranus, ya nane Neptune. Zimejipanga hizo sayari. Kwenye sayari hizi zote hakuna maisha. Kwenye sayari hizi zote kinachoenea, kinachotawala ni utupu. Leo hii wanasayansi wanajitahidi sana kuangalia, je, katika sayari gani kunaweza kukawa na maisha. Sasa hivi utafiti umekazana sana kwenye sayari ya nne ya Mars. Lakini ukiziangalia zile picha za Mars, kwa Mars kuna udongo kama huku kwetu mwekundu. Kuna mawe yako pale, lakini hakuna mimea. Ndivyo dunia ilivyokuwa. Na kwa sababu gani dunia ilikuwa vile? Maandiko yanasema wazi hapa kwamba Mungu alipoumba dunia, kwa sababu hakukuwa na mtu, kwa hiyo hakukuwa na mimea wala hakuna chochote, wala mvua Mungu hajainyeshea. Ya kazi gani mtu hayupo? Kwa hiyo baada ya mtu kuumbwa sasa, hivyo vyote vikaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa haya yote tunayoyaona haya, hii miti na nini, yote yamekuja kwa sababu ya heshima kwamba mwanaume sasa yupo. Bwana Yesu asifiwe. Na kazi yake kwamba baada ya kuja sasa, hebu nisomee tena Mwanzo ile 2:15. 15.
Mstari wa 15. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu baada ya sasa kumuumba mwanadamu na kutengeneza hiyo na kuchipusha sasa mimea, akapanda hiyo bustani, akamweka mtu sasa kwenye ile bustani ailime na kuitunza. Maana yake nini? Kwa hivyo mwanaume maana yake amepewa jukumu la kufanya kazi na kuhakikisha anaitunza familia yake, maana yake mke na watoto. Na hiyo pia unaweza kuliona wakati pale wanapewa adhabu pale kwenye Mwanzo 3:19a, nikaambiwa atakula kwa jasho. Ni jukumu la mwanamume kwa hiyo kuitunza familia yake, lakini akifanya hivyo akisaidiwa pia na msaidizi wake. Kwa msaidizi yuko pale. Kwa hivyo kama mwanaume anafanya kazi kwa 90%, basi msaidizi anaweza kucomplement, kusaidia kwa 5%, inategemea na mapato huyo mwanaume anayopata. Kwa hiyo kwa kutambua kama mke ni msaidizi, hivyo mwanamke anapofanya kazi anapunguza mzito wa mzigo mwanamume katika kuitunza familia, lakini bado linabakia kuwa jukumu la msingi la mwanamume. Kwa mwanamume analo jukumu la kulisha, kuvisha, kutunza na kulea familia yake bila kisingizio chochote, sababu ndio majukumu aliyopewa. Ila msaidizi anapaswa kumsaidia kama Mungu alivyokusudia, ili mzigo wa mwanamume uwe mwepesi. Kama mwanaume ameweza kuitunza familia kwa 80% na mama ana kipato cha kukomplimenti ile 20%, mama afanye hivyo. Kama amefanya kwa 90%, kunabaki 10%, mama afanye hivyo. Kwa mwanamke anaweza kuwa ameajiriwa au amejiajiri, na kuna wanawake wana nafasi nzuri na kubwa kuliko hata wanaume wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mwanamke anapokuwa na kipato, sio cha kwake binafsi, bali ni kipato cha familia, na kwa kufanya hivyo analitimiza vyema jukumu lake la kuwa msaidizi. Ziko elimu nyingi sana huko duniani kwamba hela ya mwanamke ni ya kwake, hawezi kusaidia familia, hawezi kumpa mume. Hizo ni elimu za dunia. Hapa sisi tunaongea na watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilitoa mfano asubuhi, siku moja alikuwa kuna mada imeibuka kazini. Dada mmoja akasema, mimi mshahara wangu ni wa kwangu tu, na utumia mimi mwenyewe na kusaidia. Yuko serious. Na kweli mume anakopa, analipa kwa riba. Mwanamke wa aina hiyo hajui dhumuni lake la kuumbwa wala dhumuni lake la kuolewa kama msaidizi. Lakini mwanamke ambaye pato lake linatumika kwenye familia, mwanamke wa aina hiyo Biblia imemtambua kama mke, mstari ule wa 10 mpaka wa 30, Na ikampa sifa zake. Mke mwema anawapa chakula watu wa familia yake, Mithali 31:14. Anafanya shughuli za kumpatia kipato, Mithali 31:16-18. Ni mtoaji hata kwa maskini, sio familia tu, hata kwa maskini, Mithali 31:20. Mumewe anasifika mitaani. Mumewe anasifika mitaani. Yaani yule unaona mwanamke yule, mume wake ndio yule. Ah, jamaa kabahatika sana yule. Mumewe anasifika mitaani, Mithali 31:23. Lakini mumewe pia na watoto humsifu, Mithali 31:20. Yaani mume mwenyewe anakaa hata kama hasemi waziwazi, anajua kwa kweli mimi mke ninaye. Watoto vile vile wanamsifu mama yao. Lakini yote ya yote, mwanamke mwenye sifa hiyo siri yake ni moja tu, iko kwenye Mithali 31:30. Mwanamke huyo anamcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwanamke ambaye atakuwa na kipato na hamsaidii mume wake, mwanamke huyo anakosa hekima. Naomba Eben nisomee tena Mithali 14:1 hadi 2. Mwanamke huyo hana hekima. Mithali 31, Mithali 14:1 hadi 2.
Mithali 14 mstari wa kwanza mpaka wa 4 mpaka wa pili.
Mpaka wa pili.
Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Yeye aendaye kwa unyofu wake humcha Bwana, bali aliye mkaidi katika njia zake humdharau.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia imeenda mbali. Mimi hapa tumia busara kusema kwamba hana hekima. Biblia inamtaja mwanamke huyo ni mpumbavu na anaibomoa nyumba kwa mikono yake mwenyewe. Lakini limetoa tena neno kali kabisa akasema kwamba lakini kwa kufanya hivyo mwanamke huyo amepewa kazi hiyo ya kuwa msaidizi na Mungu. Mungu ndiye amempa hiyo kazi ya kuwa msaidizi. Lakini leo anakataa kufanya majukumu yake ya usaidizi. Maana yake sio kama anamdharau mume wake, lakini maandiko yanasema hapa anamdharau Bwana. Mwanamke huyu anamdharau nani? Bwana. Kwa hiyo vijana ambao hamjaolewa, wadada ambao hamjaolewa, ambao najua mnapata elimu nyingi sana kwa duniani kwenye mitandao, elimu hiyo ya dunia haina nafasi kwenye jamii ya watu wa Mungu. Kwa hiyo ulijue hilo wazi wazi kwamba unapoamua kuolewa, wewe unaenda kuwa msaidizi na ufanye kazi hiyo kwa uaminifu. Usiibomoe nyumba yako kwa mikono yako wenyewe. Unakuta ndoa zina miezi miwili zimeanguka, ndoa za miezi mitatu zimeanguka. Lakini siri ya kukaa katika ndoa, siri ya kuendelea kudumu na mume wako au mke wako ni kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya pili aliyopewa mwanaume ni kutawala dunia. Kwenye ile Mwanzo 1:26, kutawala dunia. Hii ina maana ya kutawala vitu vyote ikiwepo mke na watoto. Na kwa nini mke atawaliwe? Soma Wakorinto wa kwanza 11:8 hadi 10. Kwa nini mwanaume amtawale mke? Sio kwamba ni mfumo dume, sio kwamba ni ukandamizaji, sio kwamba hakuna usawa. Wakorinto wa kwanza 11:8-10 natupa jibu. Msomee
Korinto wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 8 mpaka wa 10.
8 hadi 10.
Maana mwanaume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanaume. Wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika.
Bwana Yesu asifiwe. Neno liko wazi kabisa kwamba sio kama mwanaume aliyetengenezwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke ametengenezwa kwa ajili ya mwanaume. Mwanaume alikuwepo pale muda mrefu, lakini Mungu akaona amtengeneze mwanamke kwa ajili ya mwanaume aweze kumsaidia. Lakini pamoja na hayo, mwanamke hakuumbwa kwa udongo. Mwanamke hakuumbwa kwa udongo. Aliyeumbwa kwa udongo ni mwanaume. Mwanamke ameumbwa kwa njia ya cloning kama tulivyoona, lakini ameumbwa kwa udongo indirectly, kwa sababu Adamu zile jini zake zilitoka kwenye udongo.
Kwa hiyo aliyeumbwa directly kutoka kwenye udongo ni mwanaume, lakini mwanamke hakuumbwa na udongo. Kwa hiyo mwanamke ametoka kwa mwanaume na yeye alitengenezwa kwa ajili yake. Kwa hiyo lazima awe chini ya huyu ambaye alimkuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tumethibitisha kisayansi hapa kwamba Mungu alimuumba Adam, alimwekea vinasaba au jini za kutengeneza mwanamke, alikuwa na XY. Ndio maana Mungu wakati anamuumba Eva hakutumia tena udongo, alimtumia Adamu. Kwa kila sehemu ya Adamu ilikuwa na vinasaba vya kumtengeneza mwanamke, na leo hii inathibitika kisayansi kwamba hiyo ilikuwa ni cloning. Mwanamume ana vinasaba vya kutengeneza mwanamke vya X, lakini mwanamke hana vinasaba vya kutengeneza mwanaume vya Y. Ukisoma ile Mwanzo 2:18 inaonyesha kuwa Adam aliumbwa kwanza, ndio baadaye akaumbwa Eva. Kwa hiyo mtu mmoja Adam alikuwa na vinasaba vyote vya kumtengeneza mwanamke. Kwa maandiko yamesema na sayansi imethibitisha kwamba mwanamke ametokana na mwanamume. Hivyo kwa kuwa mwanamume ndiye aliyeumbwa kwanza, ni lazima awe mtawala katika familia. Yanapotokea makosa, hata kama yamesababishwa na mwanamke, wa kulaumiwa ni mwanamume kwa kushindwa kumsimamia mwanamke. Wanaume mmenisikia? Kunapotokea matatizo nyumbani, usilalamike kwamba aliyesababisha ni mwanamke. Hapana. Mzigo wote utabidi kuangukie wewe, kwa sababu wewe ndio umepewa nafasi na Mungu ya kuwa kichwa cha hiyo familia. Tuangalie mfano wa anguko la mwanadamu katika ile Mwanzo 3. Ipo elimu ya kuchunguza dhambi imeanza vipi, inaitwa hamartiology. Kwa kulingana na elimu inayoangalia asili ya dhambi, hiyo hamartiology, Adam ndiye aliyekosa, lakini aliyedanganywa na nyoka ni nani? Aliyedanganywa na nyoka ni Hawa. Lakini kwa elimu hiyo ya hamartiology inasema Adam ndiye aliyekosa. Adam ndiye asili ya watu wote duniani, yaani wanaume na wanawake, asili yake ni Adam. Hii ina maana kuwa Adam alipotenda dhambi, wote sisi pia tulitenda dhambi kwa kuwa tumebeba vinasaba vya Adamu. Adamu alikuwa mwanamume na alipofanya dhambi wote tukaanguka dhambini. Hii maana yake nini? Hii maana yake kwamba mwanamume akianguka kwa sababu yoyote ile, kuna uwezekano mkubwa sana wa familia hiyo pia kuanguka. Mwanamume akianguka kwa sababu yoyote ile katika familia akapata madhara, uwezekano wa familia kuanguka pia ni mkubwa sana, hata kama mama anafanya kazi. Sasa kwa nini Adam alilaumiwa kwa kuanguka wakati Eva ndio alikuwa wa kwanza? Tunasema kwamba ni kweli Eva alikuwa wa kwanza kufanya dhambi kabla ya Adamu. Alijaribiwa, akachuma tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, akala. Ukiweza kuipata hiyo yote, nasema sababu ya muda hatutasoma yote, ile Mwanzo 3 mstari wa kwanza hadi wa 6. Mwanzo 3 mstari wa kwanza hadi wa 6. Baada ya kula, baadaye akampa mumewe naye akala. Na bado Biblia na hamartiology zinaweka lawama kwa Adamu. Na ukisoma ile Warumi 5 mstari wa 12 mpaka 14 inasema kwamba Adam ndiye anayehusishwa na anguko na sio Eva. Inaendelea kupigilia Adamu msumari. Na sababu ni hizi. Adamu aliumbwa kwanza na Eva aliumbwa baadaye kama msaidizi wake, kama tulivyoona kwenye Mwanzo 2:18. Na hata alipoasi, Mungu wakati anakuja pale bustanini hakuita jina la Eva, alikuwa anaita jina la Adamu. Adam, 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 Adam uko wapi? Anamtafuta Adamu, hakuwa anamtafuta Eva. Na hata kwa alipompata pale kwenye mahojiano, alikuwa anahojiwa kwa mara ya kwanza kwamba nini kimetokea, hakuhojiwa Eva, alikuwa anahojiwa maneno na Mungu pale. Aliyekuwa kwenye serious questioning and scrutiny alikuwa ni Adamu kwenye ile Mwanzo 3:9 hadi 13. Ingawa Eva ndio alifanya dhambi kwanza. Kwa Adam kama kiongozi wa familia, yeye ndiye alikuwa anahusika na kilichotokea. Wa baba tupo. Kwa Hata maelekezo ya kutokula matunda ya mti wa ujuzi na mema na mabaya, aliyepewa maelekezo hayo ni Adamu. Na inawezekana Eva sio inawezekana, Eva alikuja kusimuliwa tu na Adamu kwamba Mungu ametuambia tufanye hivi, tusile hiki, tule hiki, tule hiki. Maelekezo hayo alipewa kwa mdomo ile direct na Mungu, alipewa Adamu, sio Eva. Ndio maana Mungu hakuwa na haja ya kumuuliza Eva, alikuwa na haja ya kumuuliza Adamu ambaye amekabidhi utawala wa kumsimamia vyote akiwepo na mwanamke. Mwanzo 2:16-17. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maadamu yeye aliyasikia maelekezo moja kwa moja. Lakini ukisoma ile Timotheo wa kwanza 2:14, Mtume Paulo naye anasema Adamu hakudanganywa, isipokuwa alidanganywa ni Eva. Hivyo Adamu aliamua kutenda dhambi labda kwa kumfurahisha mkewe. Adamu wakati anachukua tunda kutoka kwa mkewe, alikuwa anajua kabisa alichokuwa anafanya. Hakupotoshwa wala hakudanganywa. Aliamua kumsikiliza mkewe badala ya Mungu. Hebu soma kidogo ebe ile Mwanzo 3:17. Mwanzo 3:17.
Mwanzo 3:17. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Kwa hiyo Mungu akamwambia Adamu, wewe hukudanganywa, lakini ulichofanya ni kusikiliza sauti tu ya mke wako. Manake alikuwa anataka kumfurahisha mke wake asimpinge kwa chochote. Kwa hiyo akadharau ile amri aliyopewa na Mungu hii kwa ajili ya kumfurahisha mke wake. Na Mungu akamlaumu kwa hilo, na Mungu akatoa adhabu kwa ajili ya hilo. Lakini haina maana tusiwasikilize wake zetu. Tahadhari. Wanaume sisi ni mfano na utukufu wa Mungu. Tunapaswa kuwa makini sana na ushauri tunaopewa na wasaidizi wetu au wake zetu, kwa kuwa mambo yakienda kombo, lawama zote zitakuwa juu yetu. Usikilize ushauri huo kwa makini. Na madhara ya baba kuanguka tumesema yanaigharimu familia nzima. Kwa hiyo kwenye Agano Jipya linatufundisha kuwa baada ya dhambi sasa, baada ya dhambi kutokea, ule utukufu wa Mungu ukapotea na jamii zote za wanadamu zikaingia kwenye hatia, mpaka kifo, adhabu ya kifo ikaingia, na watu wote leo tunakufa kwa sababu ya Adamu kumsikiliza mke wake na kutoa ya kupuuza mausia ya Mungu. Unaweza kuiona kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari ule wa 22. Kwa matatizo ya kifo yaliyotokana na dhambi ya Adamu ndiyo yaliyopelekea sasa kuja kwa Adamu wa pili, yani Yesu Kristo. Na ukisoma ile Wakorinto wa kwanza 15:45 inaonyesha kuwa kumwita Yesu Adamu wa mwisho isingekuwa na maana. Yesu anaitwa Adamu wa mwisho, maana amekuja kurejesha kile kilichopotea. Sasa kumuita Yesu Adamu wa mwisho isingekuwa na maana kama Eva ndiye angehesabika kama ndiye asili ya dhambi. Japo Eva ndiyo alikuwa wa kwanza kutenda dhambi, suluhisho la dhambi lilikuja kupitia uzao wake. Pale kwenye Mwanzo 3 aliambiwa kwamba ule uzao wake utakuja kumponda yule shetani kichwa. Kwa Yesu Kristo aliyezaliwa na Bikira Maria, ukisoma ile Mathayo 1:18-25, alilipa deni kwa ajili ya ukombozi wa dhambi zetu kupitia wokovu. Yohana 3:16. Kama kifo na dhambi viliingia kupitia mtu mmoja mwanaume Adamu, vivyo hivyo na wokovu ulikuja kupitia kwa mtu mmoja mwanamume Yesu Kristo. Hii ina maana gani? Adamu ni mwanaume akatuletea laana, lakini akaja Adamu wengine wa pili akatuletea neema na uzima, Yesu Kristo. Maana yake nini? Kwamba Adamu alileta laana, Yesu ameleta baraka. Hivyo mwanamume akikaa vizuri na Mungu ataleta baraka katika familia yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hata kama alikuwa hajaokoka huko nje akawa na mabalaa, akapoteza utukufu wa Mungu, lakini akija akaokoka akakaa vizuri na Yesu, baraka zitamfuata katika familia yake. Hili ni jambo la kututia moyo wanaume, tuendelee kusimama katika Kristo. Kwa mwanamke katika familia anapaswa kuwa mnyenyekevu bila kujalisha ana cheo gani, ana kipato kiasi gani. Wanawake wengi wanapoteza unyenyekevu wakishakuwa na kipato, wakishakuwa na uwezo, wakiwa na nafasi fulani au maarufu, unyenyekevu unapotea. Anaingia kwenye kundi la wanawake wapumbavu, anaharibu ndoa yake mwenyewe. Naona huko kwenye mitandao mna ushuhuda mwingi wa watu hata waliokuwa watu wa Mungu ambao baada ya kupata umaarufu wakaliharibu ndoa zao. Unyenyekevu ukapotea. Unaweza kusoma ile Efeso 5 mstari wa 2 na Petro wa kwanza 3:5. Mwanamke anapaswa kuwa mnyenyekevu regardless ana cheo kiasi gani au ana nafasi kiasi gani, ana kipato kiasi gani, lakini kama akijitambua kama ametengenezwa kama msaidizi, atabaki na unyenyekevu wake. Sifa moja. Lakini mwanamke anapaswa kumpenda mumewe, Tito 2 mstari ule wa 4. Mwanamke pia anapaswa kumheshimu mumewe, Efeso 5:33, 1 na Petro wa kwanza 3:1-2. Lakini anapaswa kumsaidia mumewe kama alivyotengenezwa kwa dhumuni hilo kwenye ile Mwanzo 2:18. Lakini mwanamke anatakiwa pia awe na roho ya upole. Mwanamke hatakiwi kuwa mkali, Petro wa kwanza 3:4. Na mwanamke anatakiwa kuwa mama mzuri na mjenzi wa familia. Hapo unaweza kuiona kwenye Tito 2:4-5, Timotheo wa kwanza 2:15 na Timotheo wa kwanza 5:14. Lakini mwanaume je, anatakiwa akuwaje? Mwanamume kama mtu aliyewekwa kama kichwa katika familia au kiongozi, naye atakiwa afanye mambo yafuatayo. Mwanaume huyu lazima pia awe na upendo. Mwanaume huyu lazima pia awe na utu wema, lakini mwanaume huyu pia anatakiwa kuwa na adabu. Sio mwanamke ni kumfokea na kumtukana kwa sababu umejua ni kichwa. Lazima uwe pia na adabu. Efeso 5:25 hadi 30 na ule mstari wa 64. Kwa mwanaume kama kichwa cha mwanamke anatakiwa afanye yafuatayo. Moja, aweze kumtimizia mahitaji yake ya kimwili. Mwanamke anunuliwe nguo, mwanamke ale chakula, aende saluni, afanye nini na nini. Yale yote ni mahitaji ambayo sisi tunatakiwa kuwatimizia wake zetu. Kijana, kama hujaoa ujue hayo yanahitajika. Ujipange. Timotheo wa kwanza 5:8. Ni haki yake mwanamke awe na hivyo vitu. Usilalamike kwamba unataka nguo, unataka, anatakiwa uwe na uwezo wa kuyatimiza hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mwanaume anatakiwa kumpenda, kumlinda na kumjali kama Kristo alivyolipenda kanisa. Tumewekewa kiwango kikubwa sana kwamba Kristo amelipenda kanisa. Kwa hiyo kama Kristo alivyolipenda kanisa, mwanaume pia anataka kumpenda, kumjali na kumthamini mke wake kwa kiwango hicho. Utajipima mwenyewe kama uko kwenye kiwango gani. Waefeso 5:25-33. Lakini mwanaume huyo huyo pamoja na kuwa kichwa, anapaswa kumheshimu mke wake, anapaswa kumwelewa akiongea, anapaswa kumwelewa, lakini anapaswa kusikiliza mawazo yake na kumthamini. Kuna wanaume hawasikilizi kabisa wanawake kutokana na desturi na mila zao huko walizokaa. Labda kwenye mila zao wanawake hamna kitu, kwa hiyo hawezi kumsikiliza mwanamke. Yuko naye lakini kwenye nyumba anazaa naye watoto. Lakini maandiko yanasema lazima tumheshimu mwanamke, kumwelewa, kusikiliza mawazo yake na kumthamini. Mathayo ile Mithali 18:22 anasema apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana, sio kwa watu, kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ile Petro wa kwanza 3:7 anasema kama yani hata kuomba kwako, kama humthamini mke wako, humjali, humpendi, hata kuomba kwako kunaweza kukazuiliwa.
Maanake utaweza kuomba kwa Mungu usipate chochote kwa sababu umemkorofisha mke wako. Wanaume tuyajue hayo. Unaweza kuongezea ile la Wakolosai 3:9. Lakini la mwisho, mwanaume, sisi tuliookoka tunapaswa kuwa waaminifu kwa wake zetu wenyewe, waaminifu kwa mambo yote. Sio unayekuja na mwanamke hajui mshahara wako. Hapa najua nitagusa watu wengi. Mwanamke hajui mshahara wa mume wake, hajui hela zinavyotumika, hajui mipango yake. Kwa hiyo kama hajui mshahara wako, hajui mipango yake, hamwezi kukaa chini mkajadiliana mambo, mkapanga vitu. Hata upendo kwako utapotea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unamshirikisha, unamjali, tuna hela hii, hela yetu ni hii, bwana tunafanyaje, tufanye hiki na hiki, mwanamke anaonekana, anaona kwamba anathaminikwa, anajaliwa, na hata upendo kwa mume wake utakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Adam ni mfano wa Kristo na Eva ni mfano wa kanisa. Kama Eva alivyotokea kwa Adamu na akapewa kama bibi harusi wake au sehemu ya mwili wake, kama tulivyoona kwenye Mwanzo 2:18-24, vivyo hivyo na kanisa limetokana na kifo na ufufuko wa Kristo, na Kristo akapewa kanisa kama bibi harusi na sehemu ya mwili wake. Kwa hiyo uhusiano wa mume na mke unatakiwa uwe kama mfano wa kanisa na Kristo. Jamani, hiyo standard si kubwa sana? Hiyo standard ni kubwa sana. Mahusiano ya kanisa na Kristo ndio yanatakiwa yawe mahusiano ya mume na nani? Na mke. Unaweza kusoma Waefeso 5:25 hadi 27, ile Waefeso 1:19 hadi 23. Kwa pamoja mwanamume na mwanamke wanatakiwa kuakisi sura ya Mungu. Ile Mwanzo 1:27. Mwanaume ndio alikuwa amepewa kama mfano wa Mungu, aakisi na utukufu wake, lakini mwanamke huyu ni part and parcel ya mwanaume. Kwa hiyo kama mwanaume anaakisi, na yeye lazima aakisi, kwa sababu ametoka kwa mwanaume, ndio sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tunaelewana? Kanisa kama taasisi ni mtu mpya ambaye Kristo anamtumia kurejesha kile kilichopotea. Mume na mke wanapoishi pamoja kwa umoja na nia moja, na kila mtu akatimiza majukumu yake, Kristo atainuliwa juu na ataonekana. Sio kama atainuliwa tu, na ataonekana, na watu wote watatamani kuwa na ndoa kama hiyo. Ndoa zetu jamani zinatakiwa zitamaniwe na watu wa mataifa wakituona. Napenda kuishi kama wale watu, wanaelewana, wako pamoja, wanajadiliana, wanacheka pamoja, wanakaa, wanajadiliana mambo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio watu wa Mungu watakiwa waonekane kama namna hiyo. Mungu ndiye aliyemfanya mwanamume kichwa cha familia, hakujiweka mwenyewe, kama ilivyo Kristo kuwa kichwa cha kanisa. Kanisa limejitoa kikamilifu kwa Kristo, na mwanamke anatakiwa kujitoa kikamilifu kwa mume wake. Anasema kwamba Mungu ni kichwa cha Kristo, Kristo ni kichwa cha mwanaume, na mwanaume ni kichwa cha mwanamke. Wanaume wanapaswa kuonyesha upendo wao kwa wake zao kama ilivyo upendo wa Kristo kwa kanisa. Kristo analipenda kanisa pamoja na madhaifu yake. Tuna madhaifu mengi kama wanadamu, lakini Kristo hajatuacha, yuko pamoja nasi siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata mkeo anapokuwa na madhaifu yake, sio sababu ya kumdharau, sio sababu ya kumnyanyapaa, sio sababu ya kumtukana, sio sababu ya kuvunja ndoa. Sababu siku hizi hata ndoa za walokole zinavunjika. Hao watu wametoka kwenye mstari. Kwa hiyo Yesu alijitoa kwa ajili ya kanisa hadi mauti ya msalaba. Hivyo wanaume wanapaswa kujitoa kwa ajili ya wake zao. Mume na mke wanapaswa kuwa kitu kimoja. Waamini wasifuatishe mila na desturi za dunia linapokuja swala la mahusiano katika ndoa. Kuna elimu nyingi duniani, kuna vichenipate vya Manzese huko vya wanawake wa huko, wana mafundisho yao. Tusifuatishe mila na desturi za dunia, bali tufuate mfano wa Kristo na kanisa. Niende kwa haraka, muda unanipitia. Kutawala. Kuna kutawala mke, lakini sio pia kuna kutawala watoto. Ukisoma ile Waefeso 6:1-4 hadi 4, kuna kutawala watoto pia. Kawaida watoto huwa chini ya uangalizi wa wazazi mpaka pale wanapokuwa watu wazima Na wao kuoa au kuolewa. Kama hajaoa au hajaolewa, bado yuko kwenye uangalizi wa wazazi. Hata awe na ndevu kama huyu rafiki yangu hapa, lakini hajaoa, bado yuko nyumbani kwa mzee, lazima akae chini ya uangalizi wa wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wadogo lazima wafundishwe kutii na kuheshimu wazazi wao. Ni lazima wafundishwe mausia ya Bwana. Unaweza kuiona kwenye ile Mithali 6:20-23. Watoto wakubwa hata baada ya kuoa au kuolewa lazima waonyeshe heshima na kusikiliza mausia ya wazazi wao na kuwaheshimu katika uzee wao, kuwatunza na kuwasaidia, ikiwezekana hata kuwasaidia kifedha. Yaani sio kama umeshaoa, umeshaolewa basi ndio umekata kabisa mzizi na wazazi. Lazima uendelee kuheshimu wazazi, uwasaidie, na ikiwezekana kama kuna shida ya kifedha pia uwasaidie. Hapo ndio anapokuja mtiti. Mtu ameoa, ana mke wake, mke ana kipato naye ana kipato. Inatokea wazee wa mke wanaumwa, yeye hataki kupeleka hela, hataki hela kwenda kule, lakini yeye mamake akiumwa hela anapeleka, babake akiumwa hela anapeleka. Auko ni kukosa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio wanawake wanapoanza kuficha hela. Hawezi kuleta hela kwenye kapu wakati mama yake akiumwa hela haiendi, wewe mama yako akiumwa hela zinakwenda. Mwanaume wewe umekosa hekima, umekosa adabu. Maandiko yanataka uwe na hekima na uwe na adabu. Ukimthamini mkeo, mama yake anaumwa, aliyemzalia mke wako, huwezi ukaacha kumhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wanaoheshimu wazazi wao watabarikiwa na Mungu na siku zao za kuishi zitakuwa nyingi. Kwenye Waefeso 6:2-3 na ile Kutoka 20:12 kuna ahadi ya kuishi miaka mingi. Vijana na mabinti ambao hamjaoa bado mnakaa kwa wazazi, kuna ahadi ya kuishi miaka mingi. Hata sisi wenye umri huu tukifika kwa wazazi wetu tunanyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Tunanyenyekea, anakupa maelekezo, unasikiliza. Katika kutawala watoto kuna kulea na kutunza. Mwenyekiti, namalizia. Kuna kulea na kutunza, ni vitu viwili tofauti. Matunzo ni pamoja na chakula, mavazi, elimu, afya na ulinzi. Hilo tunalifanya kwa 100%. Lakini malezi ni kufinyanga, kuonya, kuelekeza, kufundisha, kurekebisha, kuboresha, kuelimisha na kumwandaa mtu awe mtu wa maana. Wazazi wengi wa baba tunajua tu kutoa matunzo. Ukifika nyumbani watoto wamekula, ada imelipwa, umemaliza. Lakini kuwalea, kulea yale malezi, kukaa nao, kumfundisha mtoto, hilo wababa wengi tunafeli. Kwa ni jukumu la baba kuwafundisha watoto nidhamu na kumjua Mungu. Na mara nyingi matatizo mengi ya jamii yanaanzia kwenye familia. Watoto wasiofinyangwa vizuri kwenye familia huwa ni tatizo kwa jamii na kinyume chake. Maana wanaofinyangwa vizuri wanakuwa baraka kwenye jamii. Watu wanasema, huyu bwana amelelewa. Kuna msemo kule pwani kusema huyu mtoto kalelewa, ana maadili, mtoto yuko vizuri, ana heshima, maanake amelelewa vizuri na wazazi wake. Lakini mtoto ambaye hana maadili anaonekana huyu hata wazazi wake hawajamlea vizuri. Kwa hiyo wazazi tuchukue jukumu hilo, tusiangalie tu matunzo, tuangalie na malezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazazi wabovu hutoa malezi mabovu na watoto wabovu. Uponyaji wa jamii yetu uanzie kwenye familia na ni jukumu letu wa baba. Nije kwenye ya mwisho, ya tatu, ya kuzaa na kuongezeka. Mtasema yani mwanaume tena anazaa na kuongezeka. Kwenye ile Mwanzo 1:28, jukumu aliyopewa mwanaume moja ni la kuzaa na kuongezeka. Abraham kwenye ile Mwanzo 17:1-7, Abraham ndiye aliahidiwa kuwa baba mataifa mengi. Kwa watoto pia ni mali ya mwanamume na yeye ndiye anayeamua jinsia ya watoto. Nimesema pale mwanzo kwamba mwanaume ana XY na mwanamke ana XX zote. Kwa hiyo wakati ule wa kutengeneza mtoto, mwanamke siku zote atatoa yai lenye X. Mwanaume ana X na Y.
Kwa mwanaume atakapotoa X, mtoto atakuwa wa kike. Mwanaume akitoa Y, mtoto atakuwa wa nini? Wa kiume. Kwa anayetaka jinsia ya mtoto iweje ni mwana nani? Ni mwanaume. Sasa kama atatoa X tupu akiwa wanawake watupu, hakuna wanaume wasiwepo, hakuna kuongezeka kwa watu. Watakuwa wanawake watupu wamejaa duniani. Kama mwanaume huyu atakuwa akitoa Y tu, manake na mwanamke hana option, atakuwa anatoa X, watatengenezwa wanaume tupu. Kwa hiyo anayeweza kufanya kizazi kikaongezeka kwa kuwa na jamii ya kike na wanaume ni mwanaume. Na kwenye uzazi mwanaume anaweza kuamua sasa nitake mtoto wa kike au wa kiume. Kwa hiyo kama unataka hilo, waone madaktari watakuelewesha. Lakini la kazi ya mwisho ni kuwa na ushirika na Mungu. Ukisoma ile Mwanzo 2:16 hadi 17, mwanaume ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa msingi huu anapaswa kuwa na uhusiano na Mungu na kuakisi utukufu, upendo na utakatifu wake. Anaweza kufanya hili pale atakapomjua Mungu na kumheshimu. Mwanzo 2:15-17. Katika familia, mwanaume anapaswa kuwa mstari wa mbele kuanzisha na kusimamia ibada. Kuwa mstari wa mbele kwenye shughuli za kanisa. Katika familia, baba anapaswa kuwafundisha watoto jinsi ya kusali. Anatakiwa kufundisha watoto neno la Mungu. Anatakiwa kuwafundisha watoto kuongoza ibada na kuwafundisha watoto pia kusoma na kufundisha neno la Mungu kanisani. Ni jukumu la baba. Wa baba wangapi tunafanya haya? Bwana Yesu asifiwe. Sasa sambamba na kumwomba Mungu, kila baba inampasa kusimama kwenye nafasi yake na kutimiza majukumu yake ili kulinda hiyo nafasi uliyokuwa nayo ya kuwa kiongozi wa familia. Tunapowatelekezea wanawake majukumu ya ubaba, moja kwa moja tunapoteza ule ukichwa kwenye familia. Na kwa vijana, hakikisha unapoingia kwenye ndoa unalinda nafasi yako kwa kutumiza majukumu yako. Naomba ebe nisomee ile kwa kumalizia Danieli 5:25 hadi 28. Danieli 5:25 hadi 28.
Daniel 5 mstari wa 25 mpaka 28.
25.
Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepunguka. Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Waajemi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wanaume Mungu ametupa kuwa wafalme katika dunia hii. Ametupa kwamba tutawale vitu vyote, ikiwepo familia zetu, mke na watoto. Lakini la kusikitisha sana, wako wa baba ambao hafanyi maamuzi nyumbani kwake isipokuwa bila kupata maelekezo kutoka kwa mama yake. Lazima mama yake ampigie simu au amuulize mama yake, sio mke wake, au bila kupata maelekezo kutoka kwa dada zake, wifi wa huyo mke. Yeye mke wake hamsikilizi kabisa, anamsikiliza nani? Anamsikiliza mke wake, anasikiliza dada zake au ndugu zake wengine au marafiki, ndio wanaosikiliza kuliko mke wake. Maana yake huyo mwanaume anapoteza nafasi yake katika ile familia. Sasa na huko ni kupungua. Sasa kila mwanaume mbele yake uko ukuta au iko skrini pale inayompima. Kama hufanyi vizuri kwenye eneo la kutunza watoto, maana yake wale ukuta wako au skrini yako itakuwa inasoma neno tekeli. Maana yake umepimwa nawe umefanya nini? Umepungua. Umepimwa na kupungua. Unaweza kuwa umepungua kwenye kutunza watoto, umepungua katika kumtunza mke, umepungua kwenye kufanya maamuzi. Kwa hiyo neno lako linasoma pale tekeli, tekeli, tekeli. Kwenye watoto tekeli, kwenye matunzo ya watoto tekeli, kumtunza mwanamke tekeli, sifanya nini tekeli. Lakini hata kwenye maamuzi husimami tena kama baba, Ameingia mama yako na dada zako, wale wamekuwa Waamedi na Waajemi. Kwa madaraka yako, ufalme wako sasa umenyang'anywa, wamechukua Waamedi na Waajemi. Labda Waamedi ni mama yako, Waajemi ni dada zako. Itafika mahali ubaba wako utakwisha kabisa, litasoma neno mene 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 mene. Kwa hiyo kisoma yote matatu, mene mene tekeli ya peresi, we baba umekwisha. Kwa hiyo ni jukumu letu wa baba kutafakari hapo ulipo, katika state ambayo unayo sasa, ni neno gani linasoma pale? Ni menemene au unasoma tekeli? Na kama ni tekeli, kwenye maeneo gani? Kwenye kutunza watoto, malezi, tekeli ipo haipo? Kwenye malezi tekeli ipo haipo? Kwenye kumsimamia mke tekeli ipo haipo? Kwenye kutawala tekeli ipo au haipo? Lakini je, Waamedi hawajaingia, Peresi haisomi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila mmoja anajua. Wengine tekeli imeingia, labda Peresi bado. Wengine imeingia tekeli na Peresi, lakini wengine na menemene imesoma. Kwa hiyo tusimame tumuombe Mungu kwa kila mmoja alipo kwa dakika chache zilizo, ili azifute hizo tekeli na menemene na Peresi.